Naam, Diamond Platnumz pamoja na Koffi Olomide wameweza kukutwa video ikiwaonyesha wakiingia studio na kufanya ngoma ya pamoja. Sasa nikuibie tu siri ni kwamba Koffi Olomide sio mara ya kwanza kufanya kazi na Diamond Platnumz, ambapo tunaona katika moja ambayo ngoma ambayo imeweza kumpeleka International Simba ni hii aliyoifanya na Koffi Olomide, inaenda kwa jina la Wa, ambapo tunaona ukiangalia katika ukurasa wake au akaunti yake ya YouTube, tunaona ngoma hii ndio ya pili yenye viewers wengi kuliko video yoyote ya Simba, ambapo ina jumla viewers milioni 139 ndani ya miaka miwili. Kwa hiyo sasa hivi Koffi Olomide ameweza kutua nchini Tanzania na inasemekana kwamba ameweza kuambatana na Simba. Kwanza aliweza kupokelewa na Mama Dangote. Tunaona Mama Dangote kwa namna moja ama nyingine ameweza kumuonyesha kupitia akaunti yake Instagram. Tunaona Mopao akiwa ametua pale Tanzania. Na pia tunaona Mama Dangote aliweza kushare kwa kaandika pale my baby Diamond Platnumz and Chike Sandra and Koffi Olomide. Sasa tunaona maoni yalikuwa kama ifuatayo. Mmoja akasema tarehe 7. Mmoja akasema kwamba Mama Dangote, bosi Mama Dangote, Mama Kingunge ameweka chuma. Sasa hapa hujakanusha wala hujathibitisha. Ngoja niwaambie kuhusu hawa juzi. Mama Dangote ali simo au sio? Haya, tuachane na hiyo comment. Mmoja sema bosi ya Mboka na Dela bosi Mama Dangote wamekutana. Huyu ni Mchaga uji. Mmoja sema sasa hapo Mama Dangote. Anyway, kwa hiyo tunaona Simba ni kama ameweza kumkaribisha huyu Koffi Olomide. Koffi Olomide ni msanii mkubwa sana kule nchini Kongo na pia mwenye mafanikio makubwa sana kwa miaka mingi, naweza kusema kwa miongo mingi. Kuzungumzia miongo takriban miongo mitatu nadhani. Nadhani ana sifa kubwa sana na kule nchini Kongo, lakini pia ameweza kufanya makubwa sana. Kwa mfano tunaona aliweza kufanya kazi tangu miaka 80, kwa hiyo ana miaka zaidi ya 30 katika game ya muziki. Huyu ni the greatest of all time, yani GOAT. Na pia huyu ana effect kubwa sana katika muziki wa aina yoyote, yani kila kinapotua basi mambo huwa yaenda freshi kabisa, au sio? Na ukizingatia ni mtu ambaye anavaa mavazi ya gharama sana. Unaambiwa hata ile koti analolivaa lina thamani kubwa sana. Lina thamani kubwa sana, zaidi ya milioni 20. Yani kuna siku alikuja hapa Tanzania, aliweza kuacha ile koti la Versace ambapo lilikuwa lina jumla ya thamani milioni 20 za Kitanzania. Kwa hiyo huyu ni mshikaji ambaye anaweza kusema kwamba ni nguli wa muziki ambaye ana effect kubwa sana. Kwa hiyo sasa Simba, kurudishe nyuma kidogo, aliweza kusema kwamba yeye anatamani aweze kutrend na pia hataki ushauri wa aina yoyote kuanzia mwezi wa 7 mpaka Januari. Anazungumzia mwezi huu mpaka Januari, na atatrend namba 1 na hakuna wa kumshusha. Kwa hiyo watu wajiandae, kwa sababu anataka kudondosha mawe juu ya mawe. Na kweli ameanza na My Baby akafuata Shoe. Kwa sasa hivi tujiandae kuona ngoma back to back kutoka kwa Simba. Simba bwana anajitahidi sana. Anajitahidi kuhakikisha kabisa kwamba anafikia yale malengo ambayo anayataka, kwa sababu ukitizama kwa namna moja ama nyingine Simba ameweza kujipambanua sana kimuziki tangu miaka ya nyuma. Kwa sasa hivi anaona watoto wadogo kakina Chino wanafanya vizuri sana. Kwa hiyo ujio wa Koffi Olomide, manake yeye kufanya naye kazi ni kitu ambacho anataka kuja kufanya comeback ya nguvu ili aweze kutrend. Unajua kutrend ni kitu ambacho ni kigumu kidogo. Kwanza inabidi kwanza ujiandae kisaikolojia, uhakikishe unaleta mtu sahihi. Kwa hiyo ameona kabisa kwamba akifanya tena kazi na Koffi Olomide, nadhani ni kitu ambacho kitaweza kumletea heshima kubwa sana. Nikukumbushe tu ile ngoma ya Wa iliweza kufanya maajabu makubwa sana YouTube. Kwa hiyo baada ya kufanya ile ngoma aliweza kukaa trending namba 1. Sasa sijajua mwaka huu je, anaweza kufanya comeback ya namna hiyo. So sina mengi ya kuzungumza. Wewe dondosha maoni yako niambie, je, kazi mpya Diamond pamoja na Koffi Olomide unahisi inaweza kumrudisha Diamond katika chati yake?
Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.